Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.
Kupitia msalaba huu hakika wengi waliuona wokovu wa Mwenyezi Mungu. Maana mimi niliwaambia huyu aliyeiba hii msalaba na kukanyaga kwenye malango ya kwangu, hakika vitu vyangu nitavipata bila kutumia jasho. Na kweli mnamo tarehe 3 mwezi wa 10 nilipata message kwenye simu ambayo ilionyesha kuwa king'amuzi changu kimenunuliwa na namba fulani. Nilivyoipata, kwa kweli jeshi la polisi Mbeya walinipa ushirikiano mkubwa sana ambao Mwenyezi Mungu ndo atakayewalipa. Kwa hiyo kwa kweli mimi kitu ambacho kilikuwa kinaniuma kuliko vyote ni huu msalaba pamoja na rozari na mshumaa ambavyo vilikuwa sebleni. Walifungua TV. Mimi kwanza hiyo siku tarehe 15 naamka saa 11 nilikuwa najiandaa kwenda kanisani. Sisi watu tunakuaga na masifu asubuhi saa 12. Naingia sebleni naangalia msalaba sijauona, ndio kitu cha kwanza kunani maana nao chumbani na sebleni. Kuangalia siuoni. Kwa kweli nichanganyikiwa, lakini kawa sikupaniki sana, nikasema huyu aliyeingia yamkini siku yake ya wokovu imefika. Kwa hiyo naomba sana Mwenyezi Mungu, acha niende kusali, nimuombe Mungu huyu aliyekanyaga yamkini 40 yake imefika, hakutarajia kuwa ameingia kwenye mboni ya Bwana Yesu. Nilienda kanisani kwa ushujaa kabisa bila kupaniki. Nikawaambia baada ya kutoka kanisani kaja nikaripoti kituo cha Ilomba kuwaambia jamani, mimi nimeibiwa msalaba, kuna rozari ilivaa kwenye huu msalaba, alafu kuna mshumaa pembeni, TV yangu imeondoka, microwave imeondoka, kuna hiyo redio ya Sony imeondoka. Kwa hiyo nikaambia Mungu, huyu aliyekanyaga malango hii hakika nitampata. Na ndio maana hiyo siku tarehe 3 mwezi wa 10, mwezi wa 11 nilipopata hiyo message nikakimbilia kwenye wakala wa Azam. Azam akanipeleka kwa wakala Maranatha ambaye ndio lisajilia ving'amuzi kuona namba ya mtu aliyenunua. Bahati tukakuta ni mtu mmoja anaitwa Edison Denjela, yuko Uyole. Kumbe ni mama, polisi walifuatilia, tukakuta kumbe huyu mtu, huyo mama ana mkwe wake anafanya biashara ya M-Pesa, yuko maeneo ya huko Luila, sijui Luila. Yule dada alikuwa ameolewa na huyo kijana ambaye anafanya biashara ya uwakala kutumia simu yake. Sasa ndo akatuletea huyo kijana ambaye alikuwa amenunua king'amuzi. Kwa mimi kupitia king'amuzi kwa jeshi la polisi ambao walienda kumsaka, tukampata huyo kijana, ndio kutuletea huyo mtumishi ambaye anahubiri, ambaye ndo alinunua hicho king'amuzi kwa kijana anaitwa Daniel. Kweli mimi nalishukuru kwa kazi kubwa, ushirikiano nimewapa 100 kwa 100, na ndio maana wenzangu wa Sai waliweza kupata msaada mkubwa kupitia huu msalaba ambao ndio ulioniletea neema yote pamoja na king'amuzi. Nikushukuru sana kiongozi, niwashukuru sana vijana ambao wamefanya hii kazi, cha kuwalipa sina, ila nawaombea kwa Mwenyezi Mungu ili awatie nguvu, awape nguvu kubwa ya kushirikiana, maana haya ni matukio ya hatari. Mungu atawalinda na kuwabariki siku zenu zote za maisha.
La polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa saba ambao ni Daniel Mligo, huyo ana umri wa miaka 24, mkazi wa Mama John jijini Mbeya; Yasini Makonde almaarufu Mchungaji, huyo ana umri wa miaka 30, mkazi wa Mwenge jijini Mbeya; Yona Mwandambo miaka 23, mkazi wa Maendeleo Igurusi wilaya ya Rujewa Mbarali. Mwingine ni Isa Jumanne miaka 44, huyu ni mkazi wa Isanga hapa jijini Mbeya. Na watano ni Deo Livingstone miaka 23, mkazi wa uwanja wa ndege wa zamani hapa jijini Mbeya. Wa sita ni Edwin Mwile miaka 30, mkazi wa Uyole, na wa saba ni Saidi Bahati miaka 25, mkazi wa Ilemi jijini Mbeya. Hawa wanashikiliwa kwa matukio kwa tuhuma za kujihusisha na matukio ya uvunjaji wa nyumba, maduka na makanisa kwa nyakati tofauti tofauti za usiku na kuiba vitu kadhaa ambavyo tutavitaja hapa. Watuhumiwa wamekamatwa kati ya Novemba 21 na 22 mwaka huu katika msako ambayo ilikuwa inaendelea na ambayo inaendelea mpaka sasa hivi hapa jijini Mbeya, lakini pia wengine walikamatwa katika eneo la Igurusi lililoko katika wilaya ya Rujewa kule Mbarali katika mkoa huu wa Mbeya. Watuhumiwa baada ya kupekuliwa Katika makazi yao walikutwa na mali mbalimbali za wizi ambazo ni TV aina ya Samsung G inchi 25, inchi 75, TV aina ya Samsung G Samsung inchi 45, TV aina ya Samsung inchi 43, TV aina ya Hisense 2 inchi 43, TV aina ya LG 2 inchi 49 na 65 kavu ni kubwa, na home theater aina ya LG, redio sabufa tatu aina ya Scorpion na Texonic, na nyingine ni Twitter za redio aina ya Sony. Mali nyingine ambazo zilikutwa katika makazi yao wahalifu ni laptop aina ya Apple, HP na Lenovo zikiwa 9. Kulikuwa na kingamuzi cha Star Times, deki mbili aina ya Aboda na Samsung, remote 18 za aina tofauti tofauti za kuoperate TV, feni mbili, bidhaa mbalimbali za dukani, vifaa mbalimbali vya simu, spika kubwa mbili za kanisani ambazo zimeibiwa kwenye kanisa mojawapo la dhehebu ya Kikristo. Sasa watuhumiwa wanaendelea kuhojiwa ili kubaini mtandao mzima ambao umehusika katika wizi huu. Na baada ya mahojiano na timu hii ya makachero ambayo imeundwa katika mkoa wetu ikiongozwa na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wa mkoa na ikisimamiwa sasa kwa karibu zaidi na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wa wilaya na hao makachero ambao wamebobea katika upelelezi na katika upekuzi na katika ufuatiliaji wa taarifa fiche, kwa sababu tunao hao askari katika mkoa wetu. Nafikiri baada ya mahojiano haya naamini pia kama ambavyo wanafanya wanaendelea kufuatilia mpaka kwenye majumba walikoiba, tutawapata pia wale wahanga wa matukio haya. Kwa hiyo na wao watatuelezea jinsi walivyoweza kuibiwa, kama wakuwepo manyumbani au kama walikuwepo nyumbani nini kilifanyika. La polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa 7 ambao ni Daniel Mligo, huyo ana umri wa miaka 24, mkazi wa Mama John jijini Mbeya; Yasini Makonde almaarufu Mchungaji, huyo ana umri wa miaka 30, mkazi wa Mwenge jijini Mbeya; Yona Mwandambo miaka 23, mkazi wa Maendeleo Igurusi wilaya ya Lujewa Mbarali. Mwingine ni Isa Jumanne miaka 44, huyu ni mkazi wa Isanga hapa jijini Mbeya. Na watano ni Deo Livingstone miaka 23, mkazi wa uwanja wa ndege wa zamani hapa jijini Mbeya. Wa sita ni Edwin Mwile miaka 30, mkazi wa Uyole, na wa saba ni Saidi Bahati miaka 25, mkazi wa Ilemi jijini Mbeya. Hawa wanashikiliwa kwa matukio kwa tuhuma za kujihusisha na matukio ya uvunjaji wa nyumba, maduka na makanisa kwa nyakati tofauti tofauti za usiku na kuiba vitu kadhaa ambavyo tutavitaja hapo. Watuhumiwa wamekamatwa kati ya Novemba 21 na 22 mwaka huu katika msako ambayo ilikuwa inaendelea na ambayo inaendelea mpaka sasa hivi hapa jijini Mbeya, lakini pia wengine walikamatwa katika eneo la Igurusi lililoko katika wilaya ya Lujewa kule Mbarali katika mkoa huu wa Mbeya. Watuhumiwa baada ya kupekuliwa katika makazi yao walikutwa na mali mbalimbali za wizi ambazo ni TV aina ya Samsung G inchi 25, inchi 75, TV aina ya Samsung G Samsung inchi 45, TV aina ya Samsung inchi 43, TV aina ya Hisense 2 inchi 43, TV aina ya LG 2 inchi 49 na 65 kavu ni kubwa, na home theater aina ya LG, redio sabufa tatu aina ya Scorpion na Texonic, na nyingine ni Twitter za redio aina ya Sony. Mali nyingine ambazo zilikutwa katika makazi yao wahalifu ni laptop aina ya Apple, HP na Lenovo zikiwa 9. Kulikuwa na kingamuzi cha Star Times, deki mbili aina ya Aboda na Samsung, remote 18 za aina tofauti tofauti za kuoperate TV, feni mbili, bidhaa mbalimbali za dukani, vifaa mbalimbali vya simu, spika kubwa mbili za kanisani ambazo zimeibiwa kwenye kanisa mojawapo la dhehebu Madhehebu ya Kikristo. Sasa watuhumiwa wanaendelea kuhojiwa ili kubaini mtandao mzima ambao umehusika katika wizi huu. Na baada ya mahojiano na timu hii ya makachero ambayo imeundwa katika mkoa wetu ikiongozwa na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wa mkoa na ikisimamiwa sasa kwa karibu zaidi na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wa wilaya na hao makachero ambao wamebobea katika upelelezi na katika upekuzi na katika ufuatiliaji wa taarifa fiche, kwa sababu tunao hao askari katika mkoa wetu. Nafikiri baada ya mahojiano haya naamini pia kama ambavyo wanafanya wanaendelea kufuatilia mpaka kwenye majumba walikoiba, tutawapata pia wale wahanga wa matukio haya. Kwa hiyo na wao watatuelezea jinsi walivyoweza kuibiwa, kama wakuwepo manyumbani au kama walikuwepo nyumbani, nini kilifanyika.
Jina langu naitwa Timothy Aaron Mwantake au Dr. Mwantake au Askofu Mwantake. Ni mchungaji wa International Evangelical Assemblies of God, kwa kifupi IAGT. Naishi Tukuyu, lakini pia nina tawi la kanisa hapo Pambogo Mbeya hii. Mnamo tarehe 6 mwezi wa 10 niliibiwa sipika mbili midi kama hizo, na nikaibiwa bezi moja, na nikaibiwa viti 36 vya plastiki vipya na maiki 4. Baada ya kuibia walivunja mlango. Mlango ni wa chuma, sio kwamba mlango labda wa mianzi. Baada ya kuiba kuvunja ule mlango, kabidi niende kuripoti kwenye ofisi ya serikali ya kijiji, lakini pia vijana wakaenda, nilikuwa nasafiri, wakaenda kuripoti kituo cha polisi Mwanjelwa. Lakini kwa kifupi, kwa sababu madaktari hatuongeagi mengi, nimshukuru RPC pamoja na jeshi la polisi la mkoa wa Mbeya kwa kufanya kazi kwa umakini na weredi. Tunapowapa taarifa, tulitoa taarifa baada ya kusikia mtu fulani anayevifahamu akatuambia, bwana, kuna mahali kuna spika kama za kwenu niliwahi ziona Ilemi mkazione. Na mimi nikatuma vijana kisiri kisiri, tusije tukalisumbua jeshi lani la polisi. Nikawatuma mfundi mitambo, wakaenda wakajifanya kama wanataka kununua, wakathibitisha kwamba kweli ni vyombo vya kwetu.
Kwa majina naitwa Rose Eliudi Mvela, ni mkazi wa jijini Mbeya. Sikujua ni muda gani waliingia kwa sababu tulikuwa tumelala ndani na familia yangu, mama yangu mzazi pamoja na watoto. Baada ya hapo tunashtuka kwa sababu simu zilikuwa chumbani. Niliposhtuka asubuhi alfajiri kuangalia simu hamna. Kwenda sebleni ikanishtua kwa sababu simu nilikuwa nimeiweka chaji. Kwenda sebleni nikakuta hamna TV, hamna kingamuzi cha Azam, hamna hita, hamna na chakula walikula. Baada ya hapo hawakufungua milango, hatukujua wameingiaje. Kuanza kuzunguka kwa mchana tukakuta wamevunja nondo kwa sababu tuna madirisha ya nondo nyumbani. Wamevunja nondo, waliingilia dirishani na kutoka na hivyo vitu. Baada ya hapo kulipokucha tukaenda kutoa taarifa polisi kituo cha CCM Ilomba. Tukatoa taarifa zetu, tukaandikisha namba za kingamuzi na nakotokea. Jana mida ya jioni nikapigiwa simu, dada, ulitoa taarifa, uliibiwa kitu gani? Nikasema ni kingamuzi, TV na vitu vingine. Wakasema kesho nije niripoti hapa kituoni, na vitu vyangu kweli nimeviona baadhi. Nawashukuru sana polisi mkoa wa Mbeya kwa kazi yenu nzuri, kwa kweli mmetusaidia kwa sababu wizi umezidi sana huko.
Naitwa Sara Alex. Ilikuwa tarehe 13. Sisi tumelala, mtoto binti wa kazi ndo anaamka anasema mama TV hamna. Kuja kuangalia kweli TV hamna. Kwanza kuangalia maua, yani vitu vingi wametuibia kwa ufupi. TV yetu ilikuwa Ansesi, sijui anasema hizo, mimi sijui vizuri. Na redio na spika, ila spika tumeziona mbili, bado vingine. Redio bado hatujaiona, ila TV ni hiyo hapo tumeiona. Na remote yake tumeviona. Tunashukuru sana jamani jeshi la polisi.
Evans Faustin Rweyemamu, ni mkazi wa mkoa wa Mbeya. Mnamo tarehe 3 mwezi wa 11 tulijua TV maeneo ya Sai Tua. Nimeamka asubuhi, aliyetangulia kuamka mke wangu asubuhi kama saa 11. Huwa na kanuni ya kuamka asubuhi kwa ajili ya kufanya usafi. Anakuja sebuleni anakuta TV haipo. Aliporudi akaja kuniuliza, bwana, naona nimeibiwa. Kwa ile naamka naangalia mageti yote yamefungwa, kuja kuchungulia pembezoni kwenye madirisha hivi nakuta wamevunja. Kwa wakawa wameiba Samsung TV inchi 75, wakaiba na vimito viwili na kapeti kubwa lile la kutandika pale sebuleni.
Kwa baada hapo ndo nikatoka kukaa pale nikaenda kituo cha polisi kidogo cha maeneo ya nani ya CCM pale. Ndio kwenda kufungua hii kesi. Ndio tukawa tumepewa zile namba za kuja kupanda kesho uje uripoti Central, nikaja kuripoti, nikawa nimepewa askari ambao atakuwa anapeleleza hii kesi.
Kwa kazi hii ya wizi wa namna hii na mauaji yanafanyika, kwa kweli tuko tayari kutoa ushahidi mahakamani.
Ndio. Basi hilo tu ndio nataka niwaulize.
Amina. Tunashukuru sana.
Poleni sana.
Asante. Kazi ni nzuri, jeshi la polisi Mbeya kwa kweli
Vijana hawalali.
Tumehisi watu ambao sio, kumbe watu.
tunawapongeza sana.
Tutawaonyesha siku nyingine muwaone, wengine labda ni majirani zenu.
Ndio.